Emuria. Karibu mwalimu.
Asante sana.
Haya, anayefuata kwa karibu ni ndugu kaka Yohabu wa Kennedy ambaye ni mwanafunzi wetu pia, tunamkaribisha.
Naam. Asante sana, karibu mtazamaji.
Asante. Kabla mambo yote, tungependa kama ilivyo desturi yetu ni kwamba mwalimu tuongoze kwa maombi.
Hai, tuombe. Baba mfalme wetu, muumbaji na Mwokozi, tunakuja mbele zako masaa haya kushukuru kwa sababu ya kipindi hiki cha Jibu kwa Mashaka. Kwa mtazamaji Baba, tunakuomba uweze kumjalia rehema na afya ili aweze kuwa na afya nzuri kwa ajili ya kusikiliza ujumbe huu, mwisho aweze kufanya maamuzi yatakayemletea uzima wa milele na utukufu kwako. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tunaomba. Amen.
Amen. Leo tunaangazia sana juu ya sheria, amri na ikiwezekana hukumu, lakini leo tutaangazia sana amri na sheria. Na sheria katika ulimwengu huu, mwalimu, ningependa usomee kitabu cha Zaburi 109 tuweze 103 mstari wa 9. Inasema nini mwalimu? Kwa sababu katika utawala wowote lazima kuwepo na mwongozo. Katika maisha ya mwanadamu lazima ziwepo na njia za kuongoza ili aweze kutekeleza wajibu kwa njia inayofaa. Inasemaje mwalimu?
Nasema 109:3.
103 mstari wa 9.
Oh, inasema hivi mstari wa 9.
Naam.
Yeye kumradi. Yeye hatateta siku zote, wala hatashika hasira yake milele.
Naam, endelea.
Hakututenda sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadiri ya maovu yetu. Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadri ile ile rehema yake ni kuu kwa wamchao. 12, kama mashariki ilivyo mbali na magharibi.
Anasoma 19.
Nadhani mwalimu ni 19. Si 9,
19.
Aha.
19.
19.
Yeah.
Aha, basi inasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote.
Aha. Kwa hivyo Mungu ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na vitu vyote vinatawaliwa na yeye. Hakuna ufalme unaotawala bila sheria. Hakuna ufalme utakayosimama bila sheria. Na ndio maana katika nchi yetu ya Kenya tuna sheria chungu nzima. Kuna sheria kule katika bunge, kuna sheria mahakamani, kuna sheria katika vitengo mbalimbali, makampuni, za kumuongoza kila mmoja ili atekeleze wajibu sawa sawa. Na hata manyumbani tuna sheria. Hata jinsi tunavyokaa katika sehemu yote ina sheria zake. Baba, huwezi kuamka na kula chakula chako kule nje ama mahali ambapo hapafai. Lazima kila kitu na sheria katika ulimwengu huu, ndio tuende katika utaratibu. Kwa hivyo ufalme wa Mungu una sheria na amri zinazoongoza. Na ndio maana tunasema sheria hii ni nzuri ama ni mbaya mwalimu. Kitabu cha Warumi 7 mstari wa 12, ili tuweze kuanza kwa utangulizi tu upate kusikiliza mtazamaji, uweze kuelewa tunapozungumzia juu ya amri na sheria.
Inasema basi torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na ya haki na njema.
Naam. Naam. Kwa hivyo sheria ni takatifu na amri ni takatifu na ni njema. Kwa hivyo kitu kilicho takatifu na kilicho jema kinafaa sana na uweze kuwa mwongozo kwa mwanadamu. Kwa hivyo sheria mwalimu na amri. Amri ni sheria ambazo Mungu ameziweka, ni kama katiba yake inayoongoza nchi. Sheria ni yale ambayo inawekwa katika misingi ya kuongoza mtu kulingana na katiba jinsi inavyosema. Kwa hivyo tunapozungumzia amri ni amri 10 ambayo ni kama katiba ya Mungu. Alafu sheria ni zile sheria zilikuwa zimewekwa kulingana na tabia ya mwanadamu ambazo alikuwa na hukumu Musa wakati alipokuwa akiishi. Kwa hivyo tutaendelea kufafanua zaidi mambo haya. Mwalimu, nafikiri tumeweza kufika kiwango fulani juu ya sheria na amri.
Yeah.
Asante sana basi pale mwalimu, nimeweza kuchanganyia kwamba amri ziko 10 lakini sheria ziko nyingi.
Naam.
Lakini basi sasa niweze kuuliza swali. Sheria hizi zipo, lakini sasa sheria hizi ningependa kujua sheria ya kwanza inatokana na nini?
Aha.
Sheria hizi zinatokana na nini?
Aha.
Maanake mtu hawezi kuweka sheria pasipo na kusudio.
Naam.
Sasa mtu huyu anaweka sheria anazikusudia nini Mungu anapoziweka sheria?
Aha. Kwa hivyo anaitoa sheria ni Mungu, lakini anakusudia nini? Mwalimu, anakusudia nini?
Anakusudia nini anapoweka sheria?
Mungu anapotoa sheria anakusudia nini?
Asante sana. Jambo la kwanza, mtoaji wa sheria mtazamaji ni Mungu. Ukisoma katika kitabu ni cha Yakobo 4 mstari wake ni wa 12. Mtoa sheria na mhukumu na mwokozi ni mmoja. Hivyo ndio Biblia inaeleza. Sasa swali likaja hivi, ni kwa nini Mungu alitoa sheria?
Mm.
Ni kwa nini Mungu alitoa sheria?
Sheria.
Kwanza kabisa ieleweke, kuna amri 10 ambazo zinazungumzia upendo.
Mhm.
Penda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote na kwa akili yako yote.
Mhm.
Hiyo ni amri 10 zinazungumzia upendo. Penda jirani yako kama nafsi yako. Ndio maana Mungu akampatia Musa zile mbao mbili. Mbao ya kwanza ni ya kupenda Mungu, mbao ya pili ni ya kupenda jirani yako kama nafsi yako.
Na kupenda
Mhm.
Sasa hizi sheria zingine ambazo ni zaidi ya 10, Mungu akamwambia Musa fanya namna gani?
Mhm.
Andika. Ukisoma katika kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati 31 mstari wake ni wa 24.
Mhm. Mhm.
Nitaomba iweze kusoma ili tuweze kuangalia 31
30 na ngapi?
31
Ehe.
mstari wake ni wa 24. Mungu anasema namna gani?
Ehe. Ya 31 21
24
24.
24 inasema, basi ikawa hapo Musa alipomaliza kuandika maneno ya Torati hii katika chuo, hata yakaisha, ndipo Musa akawaamuru Walawi waliokuwa wakilichukua sanduku la agano la Bwana, akawaambia, twaeni chuo hiki cha Torati mkiweke kando ya sanduku la agano la Bwana.
inasema ya Hai, barikiwe. Anasema ya kwamba Musa alipomaliza kuandika sheria yote ama Torati yote, akaweka kando ya sanduku.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hii sanduku si nguo ndiyo ilikuwa ndani yake,
Laga.
Mhm.
ni amri 10 ndio zilikuwa ndani ya sanduku.
Zilikuwa ndani ya sanduku
Sasa hii ambazo zimeandikwa nyingi zikawekwa kando.
kando.
Number 1 ya hizi ambazo zimeandikwa kando, kuna za mpaka ndani yake ya mashamba kusaidia watu kuishi, ndio mwingine asiibe shamba ya mwingine usiku wakati mwingine analala.
Mhm. Mhm.
Ukisoma katika kitabu hicho cha Kumbukumbu la Torati 19 mstari wake ni wa 14, anasema usisongeshe mpaka uliowekwa na wazee samani ya jirani yako.
Utapata haya mpaka naam.
Anasema achana nayo. Namba 2, kuna sheria pia katika hizi ambazo zimeandikwa kando, zimewekwa kando, kuna za afya.
Mhm.
Walikuwa wanasema ya kwamba kama mtu akiwa na ugonjwa ya kisonono, kuna vile angeweza kuchukuliwa ili aweze kusaidiwa,
Ama akiwa na
Mhm.
ama akiwa na ukoma, ama mama akiwa anatokwa na damu, kuna vile angeweza kusaidiwa, ama ya ulaji, kuna vyakula ambavyo vinafaa kuliwa kwa ajili ya afya.
ukoma, kuna vile alikuwa anaenda kwa naam.
Hivyo hizo sheria zilikuwa namna hiyo. Kuna za tohara. Kuna za tohara pia. Kwa nasema ya kwamba mtoto wa siku 8 angeweza kutahiriwa.
Tatairiwa na hayo jiwe ilikuwa inahitajika.
Mgeni akikuja akitaka kushirikiana na nini, kuna kutahiriwa. Kuna sheria za Pasaka ambazo ukisoma katika kitabu ni cha Kutoka 12 mstari wake ni wa 43 na kuteremka. Sheria ya ulaji wa Pasaka mpaka mtu awe amefanya namna gani? Ametahiriwa.
Amejifunga na kufanya mambo kama haya.
Mhm.
Ametahiriwa. Kwa hivyo hizo sheria zikawa katika hali kama hiyo.
Mhm.
Sasa kuna zile ambazo Wayahudi walishikilia kwamba mataifa nao kama wangehitaji kuwa washirika katika sehemu ya kiroho, pia ingewabidi waweze kufuatilia hizo sheria, na ikawa kigezo watu kumuona Kristo ni ya tohara.
Mhm. Mhm.
Ukisoma katika kitabu ni cha Wagalatia 5 mstari wake ni wa 2 mpaka 4, Paulo anajaribu kuzungumzia jambo kama hilo.
Kwa hivyo mwalimu sasa umeelezea tu kwamba kuna sheria, kuna amri ambazo ziko ndani ya sanduku la agano 10.
Ni 10. Yeah.
Hizo ni amri.
Yeah.
Halafu sheria ziliwekwa kando ya agano, kando ya sanduku la agano, ambazo sasa katika vipengele tumeweka kwamba hizi sheria ama torati ziko za Pasaka, ziko za kutahiriwa, za afya na mengineyo.
Ya sanduku. Yeah. Yeah.
Naam. Kwa hivyo hata yes, mwanafunzi swali.
Na
Naam.
Asante sana. Basi pale nimeweza hakika mada hii ya sheria nazidi kuielewa vema sana, lakini pengine niweze kuuliza swali hivi, maanake sasa sheria sasa zipo, ni nini kiini cha kuwepo kwa sheria?
Naam. Aha.
Yaani ni kitu gani kilifanya mpaka sheria ikawekwa?
Kiini ama makusudi ya kuwepo kwa sheria. Aha.
Aha.
Kwa hivyo katika utangulizi tulizungumzia mtazamaji ya kwamba katika utawala wa Mungu ina mpangilio na sheria.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo sheria ilikuwepo kwa sababu ni tabia ya Mungu.
Aha.
Ilikuwa kwa sababu ni pendo la Mungu.
Mhm.
Kwa hivyo sheria ilikuwepo tangu kwa sababu ni tabia ya Mungu na ni Mungu, kwamba hiyo ndiyo tabia yake.
Mhm.
Kwa hivyo sheria ilikuwepo kwa amani, kwa upendo Na ilikuwepo vivyo hivyo.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo haikuanzishwa, bali ni tabia ya mbinguni na utawala wa Mungu.
Oh. Aha.
Naam.
Asante sana.
Kidogo katika sehemu hiyo, katika nchi yetu nafikiri kila mali, kila kampuni, kila boma, kila hata barabara kuna sheria. Mtu anaweza
Naam.
Mhm.
kujiuliza ni kwa nini ziliwekwa sheria ya barabara?
Mbona? Ndio hiyo.
Naam.
Ni kwa nini ziliwekwa sheria za shule? Ni kwa nini ziliwekwa sheria za mahakama?
Mhm.
Ni kwa ajili ya kusawazisha watu, kuwaleta watu wote, kila mmoja aweze kumchukulia
Mhm.
Naam.
mwenzake kuwa ni bora.
Na inaleta amani.
Inaleta amani. Yeah.
Mtazamaji, tazamia jinsi ambavyo ungepata dunia nafuata sheria za Mungu.
Mhm.
Hakungehitaji polisi.
Mhm.
Hakuna polisi ingekuwapo.
Hatungehitaji mahakama
Aha.
Police traffic angekuwa kwa barabara, kwa sababu watu wote wangejua spidi ya gari haitakani isipite 80
kwa barabara. Naam.
Mhm.
kwa ajili ya maisha yake ya baadaye, kwa ajili ya maisha ambayo wanabebwa, kwa ajili ya barabara labda imekatika mbele, unaweza kuokoa.
Na hakuna wanabeba. Sawa mwalimu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba sheria ingekuwepo amani.
Yeah.
Kwa hivyo amri za Mungu ni tabia ya Mungu.
Yeah.
Sheria ni mwongozo tu ya
Mhm.
Nimo.
kutufanya sisi tuweze kuwa na amani
Yeah.
Mhm.
kila wakati.
Yeah.
Asante sana. Sasa sheria hizi ambazo tunazizungumzia hii siku ya leo ziliandikiwa akina nani haswa? Manake pale wana wa Israeli walipofanya makosa pale katika jangwani, Musa ndiye aliyeenda kuwaletea sheria kutoka kwa Mungu. Na mimi naamini sheria hizo zilikuwa za wana wa Israeli. Hasa sisi bado tunazitumia hizi sheria ziliandikiwa kina nani haswa?
Aha.
Ni sisi wote ama ni wana wa Israeli peke yake?
Sijui mwalimu kama sheria iliandikiwa wana wa Israeli. Hebu tusomee kidogo kitabu cha Mwanzo 26:5, alafu mwalimu tueleze, je, hizi sheria zilikuwa kwa wana wa Israeli ama wanakumbushwa?
Asante.
Mhm.
Swali nzuri. Je, sheria hizi
Ni swali nzuri.
Mwanzo.
swali nzuri.
Mhm.
26:5 kuhusu habari ya
Haya. Kwa haraka kidogo kwa
Inasema
Ibrahimu.
sababu muda wetu.
Yeah.
aha.
Naam.
26:5 inasema,
Naam.
Inasema
kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu.
Ndio. Kwa hivyo wakati wa Ibrahimu sheria na amri ilifanya nini?
Zilikuwepo.
Sasa hiyo unayosema iliandikiwa, mwalimu yeye anasema iliandikiwa, ilikuwa vipi ndio iweze kupewa?
na Ibrahimu si Mwisraeli.
Hmm.
Na si Mwisraeli, ni Mwebrania.
Yes, yeah, Mwisraeli anatokea kwa uzao wake
Ya kwa uzao wake Yakobo.
Mhm.
Yakobo. Sasa nataka niseme ya kwamba ujumbe huu wa sheria
Naam.
Mhm.
hawakuandikiwa Waisraeli pekee. Ni kama kwa mfano wokovu ulivyoshuka kwa Waisraeli, haikuwa ya Waisraeli pekee.
Mhm.
Ni tuta tu, ni tuta nasari, mahali pa kututia, alafu baadaye ndiyo ilifanya muda gani
Ielekee ulimwengu nzima.
Itolewe. Mhm.
ipelekwe sasa, ipelekwe kwa shamba nzima sasa, baada ya kuwa zimemea.
Naam. Aha.
Ile kitu tu ambayo nitakana ieleweke, unasoma Kumbukumbu la Torati pale 19 mstari wake ni wa 14 na 15.
Mhm.
Naam.
Ni vizuri sana.
Haya.
Haya, inasema kwamba usiondoe alama ya mpaka wa jirani yako.
Hizo
Nimesema kitabu gani?
Kumbukumbu la Torati 19.
Nimesema 29.
9.
Oh, kumradi.
Yeah.
19 ilikuwa ya kwanza ile.
Umesema
Ile ya kwanza hiyo.
Haya.
29.
Tuweze kuangalia kwa haraka.
Yeah, inasemaje?
29 umesema.
29 mstari wake ni wa 14, 15. Inasemaje?
Naam.
Aha, basi inasema hivi, wala sifanyi na ninyi pekee, kumradi, wala sifanyi na ninyi peke yenu agano hili na kiapo hiki.
Yeah. Yeah. Sikiliza sasa. Anasema wala sifanyi na ninyi peke yenu, ninyi wa Israeli, sifanyi na ninyi peke yenu agano hili na kiapo hiki.
Wesrepe. Naam. Ndio.
Ila na yeye aliyesimama hapa
Yeye present mwenye anasimama pale.
nasi hivi leo mbele ya Bwana Mungu wetu, na yeye naye asiyekuwepo pamoja nasi leo.
Ndio. Ndio. Kama sisi makabila mengine hatukuwapo pale, anasema nawaandikia wale waliokuwepo pale na wale ambaye hawakuwa pale.
Hawakuwa pale.
Kwa hivyo Mungu aliwaandikia wote. Yeah. Kwa hivyo sheria inatuhusu sisi sote.
Basi mpenzi mtazamaji, tutaendelea, lakini ningependa tu kukumbusha ya kwamba sheria zipo, amri zipo, na amri ni 10. Na kama jinsi ambavyo tumeambiwa ni kwamba amri hii haikuwa tu kwa wana wa Israeli, ni katika utawala wa Mungu kwamba hizo sheria zipo. Ila tu Waisraeli wanakumbushwa kwa sababu walikuwa wamekaa katika utumwa kwa muda mrefu, wanakumbushwa kwamba sheria za Mungu zipo na amri zake zitakaowaongoza katika nchi hadi wanayoenda. Kwa hivyo mtazamaji, hebu tazama ulimwengu jinsi ulivyo. Kama kungekuwa na sheria, kungekuwa na amani ya kipekee, kungekuwa na tumaini, tungekuwa tunakaa salama. Lakini kwa sababu ya kuwazi sheria, na ndio maana tunaona mambo haya mengine yote. Usiondoke, tunaenda pumzikoni, kisha tarejea tena papo hapo mahali ambapo tumefika na mahali walimu wetu wameweza kutufikisha. Mungu akubariki unapotusubiri kwa dakika chache.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, kama umefungua televisheni yako hivi sasa, tumekuwa tukizungumzia na kuzungumzia juu ya amri, sheria ambazo wengi tunapenda kujua tofauti yake. Kwa hivyo tulipoanza tukatambua ya kwamba sheria zipo na amri zipo kwa ajili ya mwongozo, na pia ni tabia ya Mungu kwamba watu waweze kuwa kwa amani. Na tumefikia mahali ambapo mwalimu amekuwa akijibu swali la mwanafunzi na tumegundua kwamba sheria ni safi na ni takatifu. Kwa hivyo leo tungependa kuendelea na swali lingine. Karibu mtazamaji.
Asante sana. Basi pale pale mwalimu.
Naam.
Sasa tumeweza kugundua sheria ni nini. Lakini sasa ningependa kujua kwa undani sasa. Kuna hali ambayo ya sintofahamu hapa. Sheria hizi za Mungu ambazo ni amri 10 ziko pale katika andiko takatifu. Na mbona sheria hizi zinakuwa ngumu kuweza kuzitekeleza katika maisha yetu? Manake mimi nimejaribu kutunza 1, 2, 3, pale mimi singamui kitu. Manake najikuta kila siku natenda tu dhambi. Sasa inakuwaje sasa?
Haya. Kwamba hizi sheria ni ngumu kuweza kuzitunza.
Mbona sheria zinaonekana kuwa ngumu sana kuweza kuzishika na kuzitekeleza?
Mwalimu, unasema nini juu ya sheria kama itakuwa ngumu? Kwa sababu je, ni ngumu hizi sheria kutunza?
Oh. Asante sana. Kwa kweli kabisa sheria za Mungu zinaweza kuwa ngumu kutunza wakati ambapo Mungu hayuko ndani yako. Lakini kama Mungu yupo ndani yako ni rahisi. Maana ukisoma katika kitabu ni cha Wafilipi 4 mstari wa 13 inasema ya kwamba nayaweza yote katika yeye anitiae nguvu.
Anitiaye nguvu.
Kwa hivyo anaweza yote. Yule mwanafunzi wa Yesu ambaye hako ndani ya Yesu anaweza yote. Sheria si ngumu kwa sababu kuna mtiaji wa nguvu. Tena nguvu hizi ambazo zinazungumziwa ni nguvu za kiroho. Sikiza sasa jinsi ilivyo nyepesi katika kitabu ni si nzito.
Naam. Kwamba si nzito. Naam.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 3.
Ni watatu.
Yeah. Biblia inasema namna gani? Katika mstari wa
Mstari wa 3.
5:3
3. Inasema
Naam.
inasema kwamba kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito.
Yeah. Umeona sasa?
Kwa hivyo
Biblia inasema ya kwamba huku ndiko kumpenda nani?
Mungu.
Sasa anapozungumzia habari ya upendo, anazungumzia zile amri 10 ambazo zimo ndani ya sanduku.
Naam. Ndio.
Wakati ambapo umempenda Mungu, basi unatimiliza zile amri 10. Wakati ambapo hautengenezi sanamu, wakati ambapo haudanganyi mtu, wakati ambapo haushuhudii uongo, wakati ambapo hautamani vya jirani, wakati ambapo unaheshimu wazazi. Hapo ndipo kumpenda Mungu na kutimiliza sheria yote na kumpenda jirani kama nafsi yako.
Naam.
Si nzito. Wakati ambapo yuko yule ambaye anakutia wewe uwezo wa kiroho.
Kwa hivyo Roho wa Mungu akiwa nasi au si nzito, atatuwezesha kuweza kuitunza hiyo.
Mambo hayo si nzito. Yeah.
Haya, nafikiri ya kwamba imeweza kueleweka ya kwamba hizi amri si nzito.
Si nzito.
Si nzito.
Na pengine
Ya, lakini ni mawazo tu ya wanadamu kwamba ni nzito.
Yeah.
pengine niongezee pale swali. Manake niweze kuuliza katika amri hizi 10 za Mungu. Je, ni kweli ya kwamba ukitunza moja utaweza kupata neema ya kuingia mbinguni? Ama ni lazima uzitunze zote?
Aha. Okay.
Manake kuna zingine zaonekana kuwa ngumu sana, lakini nimeweza kufahamu kwamba si nzito siku ya leo.
Mtazamaji ni kwamba je, unaweza kutunza sheria zingine ukaacha nyingine? Je, itaweza kubalika? Na ndio maana kuna wengine wanasema kwamba sheria zilifanywa nini?
Zilisha?
Ziliisha. Na amri pia imefanya nini?
Zilisha.
Imeisha.
Tuko chini ya nini?
Ya neema.
Ya neema. Hebu tuangalie kweli mwalimu. Je, hizi sheria ni kwamba ukivunja moja ama ukishuka zingine utakuwa namna gani? Kitabu cha Yakobo.
Yeah.
Haya. 2.
Yakobo.
Yakobo 2 mstari wake ni wa 10 na 11.
Naam, wa 10. Naam,
Yeah.
Aha, acha tumtafute huyu Yakobo.
naam mwalimu.
Ni sawa. Yakobo 2 mstari wake ni wa 10, 11.
Inasema nini? Ni wa 10. Aha.
2:10-11.
Yeah.
Anasema hivi, maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote.
Aha. Naam. Aha. Bas. Biblia inasema tu wazi dhahiri ya kwamba ukifunja moja, hata kujikwaa kwa neno, si hata yote ya sheria, ukijikwaa kwa neno moja ya sheria umekosa juu ya yote.
Makosa.
Endelea kuteremka chini kidogo ehe.
Yaani wewe ni mkosaji.
Naam.
Aha. Basi 12, semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru.
Endelea.
Maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Huruma hujitukuza.
Umeruka 11.
11. Kwa maana yeye aliyesema usizini, Pia alisema usiue.
Ndio hapo hapo.
Basi ijapokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria.
Ndio. Waona sasa, hukumu ya yote ni kifo. Kwa hivyo ukisema kwamba mimi sizini lakini umemwibia jirani, bado hukumu ni nini?
Ni kifo.
Ni kimoja.
Yeah.
Kwa hivyo au ukifunja moja mafunja zote. Hautasema nishike 9 niwache moja nipate kuishi. Na mwalimu.
Mwalimu wangu, kuna jambo ambalo ningependa mtazamaji wetu mpendwa aweze kufahamu kati ya sheria zile ambazo zinaongoza jirani katika mambo ya ulaji, katika mambo ya ibada, katika mambo ya mashamba na katika amri 10 ambazo ni za upendo. Inafaa haweze kuifahamu ya kwamba saa hii kuna sheria tunaambiwa ya kwamba ziliisha. Ukisoma katika kitabu ni cha Warumi 10 mstari wake ni wa 4, inasema ya kwamba Kristo ni mwisho wa sheria.
Wa sheria ama mwisho wa torati.
Sheria gani? Ama ni mwisho wa Torati.
Naam.
Sheria gani hizo? Nataka niseme ya kwamba katika zile sheria ambazo zilikuwa 600 na ambazo zilikuwa nje ya sanduku, kuna zile za ibada ambazo ilikuwa inaruhusu kuchinjwa kafara ama mnyama aweze kuchinjwa kwa ajili ya kumwaga damu yake, kuleta upatanisho kati ya yule mdhambi na mtakatifu ambaye ni Mungu, ama kuleta mawiano.
Naam. Ndio. Aha.
Sasa anasema ya kwamba hizo zilikuwa zinatuongoza sisi mpaka kwa Yesu. Ukisoma katika kitabu ni cha Wagalatia 3 mstari wake na wa 24, inasema hizo zilikuwa zinatuongoza sisi
3. Naam. Kilikuwa kiongozi.
mpaka kwa Yesu. Maana Yesu ndio kondoo, Yesu ndio kafara, Yesu ndio mpatanishi na Yesu ndio mkombozi.
Naam.
Kwa hivyo hizo zilikuwa zinatuongoza mpaka kwa nani? Kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Hivyo ndio Biblia inaeleza.
Hizo ndio Yesu alikamilisha msalabani.
Sasa ilipofika pale Yesu akasema ya kwamba imeisha.
Isha.
Kazi ya ukombozi amemaliza.
Kazi ya kafara imemalizika.
Amemaliza. So hatutaendelea kuchinja kafara tena.
Naam.
So hata sisi tunaunga mkono ya kwamba basi hizo ziliisha, lakini zile amri 10 za Mungu zinazungumzia upendo. Upendo hauwezi kuisha. Kwa sababu gani? Mungu ni pendo.
Pendo.
Milele tutaendelea kupenda jirani na milele tutaendelea kupenda Mungu wetu.
Aha.
Amen.
Asante sana.
Amen.
Asante.
Asante sana.
Naam.
Sasa pengine ningependa kujua sasa umuhimu wa sheria ni nini sasa katika maisha ya Mkristo?
Aha.
Aha.
Umuhimu wa sheria ambayo ni sheria ama amri.
Umuhimu wa sheria.
Umesikia sheria zile zilikuwa za kuonesha za kafara ziliisha msalabani.
Sheria ama ehe. Aha.
Maanake Yesu alipokufa mambo ya kafara na ile sadaka imefanya nini? Ikawa imeisha. Naam.
Mwalimu, hata jinsi ameuliza namna hiyo ni sawa na vile mtazamaji kule nyumbani pia anajiuliza umuhimu wa sheria,
Naam.
Umuhimu.
Wa sheria.
maana anajumulisha zote kwamba ni sheria,
Sheria pamoja na amri anajumuisha hapa.
anajumulisha zote kwa
Lakini ingekuwa ni vyema apate mtazamaji aelewe tofauti. Maanake itakuja kumchanganya ama kuchanganya mtu anaposema sheria, atasema mbona sheria anasema iliishia wapi?
msalabani
Msalabani. Lakini aelewe kwamba amri bado inafanya nini?
inasimama milele.
So mujibu wa fundisho ile ni kwamba watu waanze kujua tofauti ya sheria ama torati na nini?
Naam.
Na amri.
Yeah.
So that aelewe ni ipi iliyoisha wapi?
Msalabani.
Msalabani. Hebu tuangalie kidogo kabla mwalimu 7:7 Warumi, halafu tuweze kuendelea pale.
Asante. Asante.
Naam.
7:7 Rumi.
Ndio.
Aya, Rumi 7:7
Aha.
inasema hivi.
7:7 Rumi.
Ehe.
Aha, tusemeje basi?
Aha.
Torati ni dhambi?
Aha.
Hasha! Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria.
Ona sasa.
Kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani.
Tamani. Kwa hivyo kazi ya sheria na torati na pia amri ni kwamba wewe uweze kuelewa ya kwamba umetenda dhambi. Kama ingesema usitamani, basi haingekuwa ni kosa. Lakini kwa sababu ya kusema usitamani na ukatamani, utakuwa mvunja nini? Wa sheria.
Sheria.
Kwa hivyo kazi ya sheria ni kutuonesha ya kwamba sisi tumekosa mahali fulani. Naam.
Si mwalimu, ningependa pia mtazamaji wetu apate kuelewa hili jambo.
Naam.
Umuhimu wa sheria ama wa amri.
Wa sheria. Naam.
Umuhimu wake ndio huu. Anasema ya kwamba singelijua. Hebu soma Rumi hiyo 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 3:20. 3:20. Kuna jambo ambalo nataka ieleweke hapo kutokana
3.
Aya.
na hizo amri 10.
Naam.
Anasemaje?
Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria.
Ya. Ndio. Ndio.
Kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria.
Anasema kutambua dhambi uja Kwa njia
Ya
Ya
ya sheria.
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 Aha.
Sasa dhambi sheria kama hazipo inamaanisha hakuna kutambua nini?
Dhambi.
Dhambi.
Dhambi. Na kama hakuna kutambua dhambi, hakuna kuhitaji Mwokozi.
Ngozi
Na kama hakuna kuhitaji Mwokozi, hakuna pia mhubiri kazi yake.
Mhm. Mhm.
Na kama hakuna mhubiri kazi yake, hata neema sasa hakuna.
itakuwa imekwisha. Hakuna.
Na kama hakuna neema, hata Yesu hakuna.
Yesu hakukufa.
Hey, jameni.
Umeona hiyo maneno? Kwa hiyo umuhimu wa kuwa na sheria ni
Naam. Na sheria.
Mhm.
sawasawa na hospitali ambaye vina vifaa ya kuweza kupima magonjwa ya watu. Wakati mtu anakuja, anapimwa na ile
Naam.
Mhm.
mashini, apatikane labda kuna malaria, kuna typhoid, kuna brucella.
Mhm.
Ile mashini, umuhimu wa ile mashini ni kupima ujue ya kwamba wewe ni mgonjwa
Kwamba
Mm.
wapi.
naam.
Alafu ukishajulikana ugonjwa wako, basi tabibu ni dawa sasa unapewa ili ukutibu.
Naam.
Sasa sheria haitibu, lakini inatambua dhambi. Yesu ndiye anayetibu.
Tibu.
Amen.
Asante.
Asante sana.
Naam, kwa sababu ya muda nataka uweze kutumia muda wetu mzuri.
Sasa
Yeah.
haya basi pale pale katika Agano Jipya tunakuja kumpata Yesu ambaye ni mwana wa Mungu.
Naam.
Sasa ningependa kujua, ye Yesu alipokuja katika ulimwengu huu alikuja kuifutilia mbali sheria, amri, ama alikuja ama aliweza kuitekeleza amri?
Aha. Kwa hivyo je, Yesu alikuja kuvunja sheria? Kuna watu walikuwa kwamba Yesu alikuja kuvunja sheria. Mwalimu, tuweze kuangalia alafu tupate ufafanuzi zaidi. Kitabu cha Mathayo
5:17.
5:17 inasemaje?
Yesu anasemaje? Mathayo 5:17. Yesu anasema namna gani?
5:17.
Yeah.
Mathayo anasema hivi.
Yeah.
Anasema kwamba wakaanza kumsi
5 Mathayo, hii ni Marko
oh,
5.
unasoma.
kumradhi.
Mathayo Mathayo 5:17.
Aha. 5:17 inasema hivi, 17 basi Mathayo, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii.
Inasemaje? Yeah.
Bali
La, si kuja kutangua bali kutimiliza.
Yeah.
naam mwalimu.
Yesu mwenyewe mwalimu wetu anatufundisha hivi tukiwa nyumbani. Wewe jirani ambao umemtembelea jirani yako siku hii ya leo, na kwa bahati mzuri ukapatana na ujumbe huu, Yesu anakuambia wewe usidhani, usiwe na dhana ya kwamba katika maisha hii ya Ukristo Yesu alikuja akaondoa sheria.
Naam.
Hiyo dhana ambayo uko nayo ni dhambi. Anasema mimi nilikuja kutimiliza. Kwa hivyo na wewe pia unayetutazama, timiliza kama vile Yesu alitimiliza.
Na
Aha.
Hiyo ni Biblia inasema.
kwa hivyo Yesu hakuja kutangua Torati na
Ha.
Anasema mimi nilikuja kutimiliza.
manabii, amekuja kutimiliza.
Kwa hivyo na sisi pia, kwa sababu tunamfuata Yesu, tutimilize.
Tuite. Mhm.
Na ndio maana tunaitwa Wakristo.
Mm.
Ya
Ukijiita Mkristo unasema unafuata nyayo ya nani? Ya
Yesu.
Ya Yesu Kristo.
Yesu.
Ya.
Naam. Nafikiri
Asante sana basi nimeweza kuelewa vyema sana kwamba Yesu hakuja kuifutilia sheria.
asante. Naam.
Ah.
Jambo lingine
Naam.
Mhm.
mwalimu wangu, Yesu anatuandikia, anasema ya kwamba mkinipenda.
Naam.
Mhm.
Katika Yohana 14, kidogo tu ya waraka.
Mtazi. Waraka wa kwanza Yohana.
Yohana Mtakatifu 14:15 anasema mkinipenda mtazishika amri zangu.
Amri zangu.
Mhm.
Amri zake ni 10. Yeye ndiye aliyetoa hizo amri.
Mhm.
Yeye ndiye alikuwa anaitwa Yehova katika Agano la Kale. Na ndio saa hii anaitwa katika Agano Jipya Yesu. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu.
Mtazishika amri zangu.
Kinyume cha hiyo, mkinichukia hamtazishika amri zangu.
Mhm.
Ama kwa kutoshika amri unamchukia nani?
Unamchukia Yesu.
Yesu. Hebu nisomee kwa sababu ya muda mwalimu.
Mhm.
Yeah.
Nisomee kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 12.
Yeah.
Mhm.
Ndugu mpendwa mtazamaji, sheria ni takatifu na amri ni takatifu, tena si nzito. Mungu ametuwekea kwa ajili ya amani yetu. Mungu ametuwekea kwa sababu ya upendo. Si kwamba ni chuki Mungu anapotuwekea sheria, bali katika sheria ni tabia ya Mungu ambaye ni pendo. Kama utakuwa na pendo utampenda jirani yako. Kama utakuwa na pendo utampenda Mungu. Na hiyo inatokana kwa kutunza sheria za Mungu. Inasema nini mwalimu, ili tuweze kukamilisha pale?
Hapa ndipo kumradhi. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Naam. Mpenzi mtazamaji, Biblia inasema wazi kwamba hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Watakatifu ni akina nani? Hao wasishika amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Kwa hivyo ili uwe mtakatifu, Roho wa Mungu atakuwezesha kushika na kufuata amri za Mungu. Hiyo tu ndio uzima wa milele. Hiyo tu ndio njia ya kipekee ya kudhihirisha ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu.
Kwa kuwa kama tutapenda Mungu tutashika amri zake, kama vile Yesu alivyosema kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu kama mimi nilivyoshika amri za Baba yangu. Kwa hivyo sisi wote kama nchi yetu ya Kenya ingefuata amri hizi na kufuata sheria za Mungu, kungekuwa na amani. Lakini bado hatuchelewa, amani hiyo bado ipo ikiwa tutamrejelea kwake Yesu Kristo. Mungu akubariki anapokuwezesha kushika amri na sheria zake.